Naitwa David Maruseke. Kama kawaida, tuko napiga story kuhusiana na mambo mengine, mambo kadha wa kadha, lakini pia wewe ambaye kabla hujaangalia video hii, au sio? Tazama pale kwenye neno subscribe, lakini pia comments, ama unaweza pia ukashare kwa ndugu jamaa na rafiki. Leo kwenye STORY KITAA tunapiga story kuhusiana na ni kwa namna gani tunatofautisha maneno mawili. Kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea, au sio? Leo ndio kitu ambacho tunakiongelea, na kama kawaida tumetembelea bichi nini kuona hawa watu ambao wamekuja kuoga ama wamekuja kuogelea.
Hii ni STORY KITAA, STORY KITAA na Diwo Kitaa.
Sawa, nakutana na sister hapa, napiga naye story kuhusiana na swala hili kwamba kuna tofauti gani kati ya kuoga ama kuogelea. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Priska.
Priska, ukiwa ni mmojawapo ya watu ambao wamefika, au sio, kuogelea, sijafahamu kuoga. Kwa uelewa wako kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea?
Kuna utofauti. Kuoga bafuni na sabuni, unabeba maji kwenye ndoo. Huku tunaogelea.
Kwa hiyo kuoga bafuni ni kuoga.
Ziwani tunaogelea.
Sawa sawa. Okay, kama ulivyomtazama na kumsikiliza, anasema kwamba unapokwenda bafuni nini unaenda kuoga, lakini ziwani unaenda kuogelea. Tutafahamu zaidi maana yake. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Dada Esther.
Dada Esther.
Ndio.
Naona umekuja kuoga, umekuja kuogelea wewe?
Nimekuja kuogelea na kuenjoy pia.
Sawa sawa. Mtu akikwambia kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea, wewe unaweza kumwambiaje?
Tofauti ipo. Tofauti ipo. Maana ukikuogelea sasa upo nyumbani. Yaani kuogelea sasa umeenda baharini au ziwani kwenda kuogelea. Na pia unavaa nguo ambazo za kuogelea. Ila ukiwa nyumbani unaenda kuoga. Umebeba kindoo au dishi unaenda kuoga ndani, unaenda kuoga bafuni. Ukiwa na sabuni unachukua sabuni, nini brush ya kujisugulia mwilini na unavua nguo zote.
Ni STORY KITAA, STORY KITAA.
Sasa huko hatuwezi tukavua nguo zote, huko ni kuenjoy, kuogelea na kupoteza mawazo nini.
Okay. Sawa, hilo lingine jipya nimelipata kwamba unavyoenda kuoga ni lazima mtu avue nguo zote, si ndio hivyo? Lakini kuogelea unaweza ukaingia wewe na boxer yako ama na bukta yako, alafu kaenjoy mambo mengine yakawa hivyo hapo. Sawa, mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Recho.
Sawa, Recho, umekuja kuoga kuogelea?
Nimekuja kuogelea.
Ukiambiwa kuhusiana na kuoga na kuogelea, wewe kwa upande wako haya maneno mawili haya unatofautisha vipi?
Kuoga ni kuoga bafuni, unabeba maji kwenye ndoo, na kuogelea ni kuogelea kama baharini au ziwani au mtoni. Sana sana baharini na ziwani.
Aha, huko ndo kunakuwa kuogelea huko.
Ni huko kuogelea.
Sawa sawa. Bana, pia wewe ambao unatazama sasa hivi TRULY MEDIA unaweza kuniambia kwamba kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea, au sio? Endelea kusubscribe, kucomment pamoja na kushare. Mimi naitwa David Maruseke na hii ni STORY KITAA.
Hii ni STORY KITAA, STORY KITAA na Diwo Kitaa.
Sawa, kama nilivyokujuza siku ya leo kwenye STORY KITAA tunapiga story na wewe ambaye unatazama, lakini tunapiga story na mtu wa kitaa kuhusiana na kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea, na tunapiga story na wadau tofauti tofauti. Na asante sana kwako ambaye mpaka sasa hivi ninavyozungumza umekwisha kudrop comment yako, umekwisha kusubscribe YouTube channel. Kumbuka kabisa hii ni TRULY MEDIA. So napiga story na wadau kuhusiana na swala hili. Nakutana na Blaza hapa. Blaza, mambo vipi?
Safi, mambo.
Wanakuita nani?
Ah. Mimi naitwa Mr.
Wewe jina lako wanakuita nani?
Nombo.
Okay, Mr. Nombo. Naona umekuja beach kuenjoy nini?
Sawa, ndio.
Sawa sawa. Mr. Nombo, huku beach umekuja kuoga kuogelea mzee?
Wewe bwana unafikiri huko tumefika kufanya nini?
Ndio tunahoji leo.
Kabla mimi sijasema,
Ndio tunahoji leo kuna tofauti gani yani ya kuoga na kuogelea? Wewe umekuja kuoga kuogelea?
nimefika kuogelea.
Kwa uelewa wako wewe ambao unao, kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea?
Nafikiri unavyozungumza kuoga, kuoga lazima uhusishe vifaa vya kuogea. Na vifaa vya kuogea, maanake tunavyozungumza kuoga lazima uwe na sabuni, aidha uwe na sponge, uwe na rodoki, uwe na vitu vyote ambavyo vinahusisha kuoga. Yeah, na ukitoka kuoga maanake lazima uwe pia na mafuta na vitu vingine kama vile kwa ajili ya kunourish mwili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kuogelea?
Kuogelea ndo kama vile kwa sisi huku tuko bichi, huku bichi ya Nyasa tunaita Muhalo Beach, sio? Hii ni Muhalo Beach. Yeah, iko ziwa Nyasa, maana yake tunazungumzia uwepo wa ziwa Nyasa. Hapa sasa ndio masuala ya kuogelea, lakini nje ya ziwa au bahari basi tunazungumzia uwepo wa swimming pool.
Ni Stori Kitaa, Stori Kitaa.
Sawa sawa, hakuna noma. Niko na sister hapa. Mambo vipi? Wanakuita nani?
Naitwa Stamili.
Okay, Stamili, wewe ukiambiwa neno kuoga na kuogelea unapata utofauti gani hapo?
Utofauti upo kama kaka alivyosema, kwa sababu kuoga ndo kama hivyo, yani mtu unaoga kwa sababu kama alivyosema kwa kuna vifaa kama hivyo sabuni hiyo, sijui na brush au jiwe au dodoke la kujisugulia. Ila kama kuogelea si ndo kama hivi, tunakuja watu ziwani wanaogelea, wabebe hivyo vifaa, sio lazima ni kubeba hivyo vifaa vya kuoga kama ukiwa bafuni.
Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akiogelea anaenda kuoga.
Tuseme tu ni sawa sawa tu, yote moja tu kuogelea.
Sawa sawa. Bwana, pia unaweza kuniambia uka drop comment yako kuna tofauti gani kati ya kuoga na kuogelea. Lakini pia wadau walivyozungumza wamezungumza wote wakiwa katika mlengo mmoja kwamba kuogelea ni kule mtu anapokwenda sehemu kama ziwani ama kwenye swimming pool. So lakini kuoga ni ile mtu private akiwa nyumbani. Inaweza ikawa hivyo. Asante sana kwa kutazama TRULY MEDIA. Mimi naitwa David Mwaluseke. Unaweza kunicheki kwenye Instagram kama official Mwaluseke, lakini pia kwenye Facebook andika David Mwaluseke. Kameramani wangu alikuwa ni producer Dimo.
Hii ni Stori Kitaa, Stori Kitaa na Diwa Kitaa.